Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji wa Masjid TV, kama unavyoweza kuona nipo na ni mawazo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwanza jitambulisho, unaitwa nani?
Naitwa Shamte Ibn Nasr.
Naam, Shamte bin Nasoro. Leo ni siku ya Eid na watu wameswali siku ya Eid, una nini cha kuwaambia waumini?
Kikubwa kwamba tudumu katika amani, maana vijana wengi wakiswali Idi huwa wanafanya maasi, mabichi, makasino, manini, lakini ni siku ambayo inatakiwa tuarikane, tusherehekee kwa halali, lakini si kwa namna ambavyo wao wanataka. Hiyo ndio sheria na ndio taratibu.
Aha. Kwa hiyo wale ambao kwenda kujidu sheria ya dini ya Kiislamu na
Washerekee tu nyumbani, waende sehemu tulivu ambazo wanaweza wakakaa wakafurahi, lakini sio kujichanganya changanya wanawake kwa waume wala mapombe, hiyo inakuwa hairuhusiwi kisheria. Ndugu, tuarikane, tule, tufurahi, tunywe, ndio vitu kama hivyo.
Aha, kwa hiyo tualikane, tule, tunywe. Vipi kuhusu fikra ya kuchinja mzee, umechinja?
Kuchinja nimechinja, na wale ambao hawajachinja basi waendelee, maana siku bado zipo, wachinje, kuna fadhila kubwa ndani yake.
Kwa hiyo Kwa haraka haraka labda nataka kuambia ni siku ngapi za kuchinja?
Ni siku tatu za kuchinja.
Ni siku tatu za kuchinja.
Sahihi.
Kwa hiyo mnyama gani mzee umemchinja?
Mimi nimechinja mbuzi.
Umechinja mbuzi.
Lakini wenye uwezo wanaweza wakachinja ngamia, ng'ombe, kondoo, ni wao, kila mtu na uwezo wake.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kuku hayumo?
Na kuku hayupo.
Aha, kuku hayupo.
Ni mnyama mwenye miguu minne anatakiwa achinje.
Mnyama mwenye miguu minne. Naam, mpenzi mtazamaji, ni mnyama mwenye miguu minne. Kuku, bata, njiwa, hivi vyote havipo. Ukiweza chinja ngamia, chinja ng'ombe, chinja mbuzi, ndivyo sheria inavyotaka. Eh bwana, shukrani sana.
Bwana, nashukuru sana.
Asha, shukrani.
Haya.
Kila la kheri bwana.
Haya.
Haya. Naam, bado naendelea kama unavyoweza kuona sasa bado tupo, tunaweza kusikiliza maoni mbalimbali ya watu mbalimbali. Ni hapa hapa nipo Davis Corner na ninaendelea kusikiliza. Shukrani, tuendelee kuwa pamoja sote.